Mahubiri na ukadanganya Roho wa Mungu na ukatudanganya, lakini kuna kitu ambacho hakiwezi danganya maisha yetu, na hiyo ni kitu tunaita your character, your character. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho ngapi saba, heri jina jema kuliko manukato ambayo ni ya thamani, a precious perfume. As you know perfume, wale ambao wanapenda marashi, hata mimi naipenda sana na mimi niko nayo, lakini marashi on the perfume si ya shilingi moja Mwangi, kuna mpaka elfu ngapi? Tatu. Na ni ya kupuliza tu unuke vizuri, na baada ya masaa ingine utanuka jasho tu, bado utanuka nini? Jasho. Lakini marashi inaleta ile harufu nzuri. Na ujue marashi katika Agano Jipya na Agano la Kale ilitumika kudedicate mtu ambaye amekufa, eh? Ama mtu ambaye anatayarishwa kwa mazishi kama Yesu na Maria Magdalene na huyu jamaa mmoja ambaye anaitwa Judasi akasema, na mmetumia pesa mafuta ya dhamana kubwa sana ambayo ingeuzwa hata ingetusaidia sana, kwa sababu marashi was very very nitasema nini, ilikuwa ni ya bei kali sana, na ikimwagwa kumwagwa tu katika Agano Jipya, na ndiyo iliweza kutumiwa na akina Nicodemus kwa sababu ya harufu na kupulizia mambo kama hayo,
Sikukuu mafuta.
ilikuwa ya dhamana sana. Lakini kwa nini huyu wanaitwa mhubiri Koheletho amesema ya kwamba heri jina jema. Jina jema ni nani? Si Njuguna, sio Haron Kiprop. Hapana, it is your character, your deed, how you behave, how you talk, how you relate with others, vile unashirikiana na wale wengine, vile unavyofanya mambo yako, watu wanakujuaje? That is what I'm talking about, a walking gospel, ya kwamba hustahili kwenda ukisemaga mimi nimeokoka, mimi nimebatizwa ama mimi nimejazwa na Roho. No, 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 no. Wacha watu wakuone. Wale ambao ni majirani washuhudie, na wale wengine watu ya familia, watoto wako wao wenyewe washuhudie na waseme kweli Baba Shiko ameokoka, ya kwamba mama yetu amefanya nini? Ameokoka. Na kwa hivyo tukasema ya kwamba we must walk wisely.
Alianguka alianguka
Narudia na ninasema ya kwamba it is also good to have love, loving one another.
dereva
Lazima tuishi katika kupendana, na pia mkumbuke ya kwamba kuna wakati tulikuwa tumekufa, tulikuwa wafu, lakini tumefanywa kuwa hai ndani ya Kristo. So let us not walk in own self but in new self, ya kwamba tutembee katika utu upya, kwa sababu tulipotoka kifoni cha kiroho Bwana ametufufua ndani yake kwa sababu tumemwamini. Then sisi ni watu hai ndani ya Kristo. Na ndio unaona ya kwamba mlango wa pili katika kitabu cha Waefeso inasema being made alive in Christ, ya kwamba kufanywa hai ndani ya Kristo. Tuliangalia last week part 1 na tukaongelea kuhusu jinsi ambavyo tuliishi hapo zamani, how we were there before, kabla hatujamjua Kristo, because of the nature, kwa sababu ya hali, na ninarudia, kwa sababu ya hali ya mwanadamu vile anavyoumbwa, akaumbwa akiwa mtu mkamilifu, lakini kwa sababu ya kutotii akawa mwenye dhambi, mauti ikatangazwa, mpaka mauti mara mbili, mauti ya kifo cha mwili huu na mauti ya kiroho. Na kwa hivyo sisi sote ni wenye dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. We need somebody somewhere who can save our life. Hallelujah. Na huyo ni Yesu Kristo. Bwana wetu asifiwe. Being made alive in Christ. Paulo anajaribu kuelezea haya maneno kwa kanisa hili la Waefeso, wajue hali yao vile ambavyo walivyokuwa. Walikuwa wafu, na nikasema hakuna mtu.
Hiyo maneno yaishe, na nyinyi hamtakaki kusikia. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunaishi na wewe hapa na wewe ni mfu, wafu.
Soda uende umakaribia kidogo.
Kwa sababu gani? Umeshakufa kiroho, haujapeana maisha yako kwa Kristo, bado unataka kuishi katika hali ile ambayo ulizaliwa nayo, dhambi za asili. Na wacheni niwaambie, hata tuna watu aina mbili. Kuna wale ambao hawajaokoka. Biblia inasema because of the nature, hali ya mwanadamu, the humanity race, yeye ni mwenye dhambi, lakini anapoona ya kwamba amejiona hawezi kujiokoa, then Biblia inasema ya kwamba akiungama dhambi zake, yeye anakuwa kiumbe kipya.
Kiatu kwa makaribia kidogo. Kidogo.
Ya kale inafanya nini? Yanaondoka. Tazama, anakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, lakini unakuwa mwenye dhambi aliyesamehewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwenye dhambi ambaye amefanya nini? Amesamehewa dhambi za asili. Uko kiumbe kipya ndani ya Kristo, na ukiwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, wewe si maiti tena wa kiroho. Na ndio naona tunaishi maisha ya kutakasika kila siku na kuomba msamaha, maana mara nyingi twapungukiwa, maana mwanadamu ni mdhaifu na ni mnyonge. Tukasema ya kwamba tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa, tulikuwa tumetengwa. Verses 2, chapter 2, tulikuwa tumetengwa tukawa mbali na huyo Mungu wetu. Tukaendelea kusema ya kwamba tulitembea kulingana na dunia hiyo ambayo tuliishi ndani yake. Tulitamani vitu vyote ambavyo ni vya mfalme huyo ambaye ni Shetani. Alituteka nyara, alitufanya kuwa the slaves of sin. But we thank God we are no longer the slave anymore. Na tukasema ya kwamba tulihitaji the wrath. Wrath ni nini? Tulihitaji adhabu, na ni adhabu mbaya sana, ya kwamba each and every one deserved death, ya kwamba each and every one we are destined for perishing the hell, ya kwamba sisi sote tumeamuliwa kwenda jehanamu, lakini mtu mmoja akaafa kwa ajili ya dhambi zetu, huyo Yesu. That's why when we are talking about faith in Christ, we need to be very, very serious na kuwa karibu sana na Bwana Yesu. Na tukasema ya kwamba situation ambayo tulikuwa nayo, it was a very dangerous situation. Very dangerous situation. Ya kwamba Bwana hangependa kutuangamiza, na ndiposa akaona ni vyema this valley ambayo imewekwa hapa kati ya Mungu na mwanadamu is only Jesus. Ni Yesu Kristo tu anaweza kuwa the mediator, anaweza kuwa Kofi Annan, vile tunavyomkumbuka the mediator. The mediator needs somebody who can bring a human being together to God so that they can have fellowship. Ya kwamba vile mtu mmoja anaweza kuja alete uhusiano ule ambao ulikuwa pale mbele wa Mungu na mwanadamu wakati alikuwa akiwa hana dhambi, lakini alipoingia katika dhambi kukawa na kifo hapa, kukawa na valley ambayo hatuwezi kumfikia, ila tu msalaba ndio unaweza kutufanya kufikia Mungu wetu. Na ndio Yesu akaitwa the mediator. The mediator ni kusema nini? Ni mtuunganishi pamoja na Baba yetu. Tunasema ya kwamba wewe ukikosana na baba mzazi ama ukosane na mama na unasikia kwamba hauwezi kupatana na baba, unatafuta mtu ambaye ni wa karibu, aidha ni anko, aidha ni shangazi, aidha ni nani, ama ni jirani, unamwambia mimi nimekosea baba, hivyo ninaomba unishike mkono niende niombe msamaha. Haleluya! Na hivyo ndivyo tulifanya. Tulimpokea Kristo na tukamwambia Kristo, hatuwezi jiokoa, wewe ndio ulitolewa kwa niaba yetu ili tuweze kurudisha uhusiano wetu na Baba yetu aliyetuumba. Hivyo ndivyo ilivyo, na ninawatangazia kanisa, na ni vizuri nirudie, msione kana kwamba kufika kwa Yesu ku mbali sana.
Si mbali sana. Tumekuwa na wangapi hapa kanisani? Tumewachaa wapumzisha. Sasa wanangojea nini? Siku ya hukumu. Ni kutoweka, tunatoweka, na Biblia inasema tunatoweka kama maua, tunatoweka. Hakuna mtu anaishi dunia hii, lakini wewe utaongozwa na nini mbele za Mungu? Ni kile ambacho ulipokea wakati ambapo uliona ya kwamba nilikuwa katika hali mbaya, nilikuwa katika hali ya kutengwa, nilikuwa wafu mbele za macho ya Bwana, lakini nilimkiri Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, na hivyo I'm so confident before him ya kwamba nitakaposimama, oh, mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya, mimi ni mtoto wa Mungu. Nazidi kuwakumbusha leo tunaangalia verses 5 and 8, alafu niweze kumalizia hapo. Na leo tunajaribu kuangalia how corrupt man was, vile huyu mtu alikuwa mchafu, mtu ambaye si wa kupendeka. Mimi na ninapoongea hivyo naongea kuhusu mimi, wewe sasa jiongelee wewe mwenyewe. Romans 10 and verses Romans chapter 3 and verses 10 and 12. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo sisi sote tulikuwa mbele ya macho ya Bwana. Baba Jehova, tusomee katika kitabu cha Warumi mstari wa 10 na 13. Soma Biblia. Romans chapter 10 and verses Romans chapter 3 and verses 10 and 12. Tuanzie hapo.
Kama ilivyoandikwa
Kama vile ilivyoandikwa, si sasa katika Agano Jipya, lakini huko nyuma. Endelea, kama vile ilikuwa imeandikwa ya kwamba
ya kwamba hakuna mwenye haki
hakuna mwenye haki hata mmoja.
hata mmoja,
Endelea.
hakuna amfahamuye,
Hakuna afahamie,
hakuna amtafutaye Mungu.
hakuna amtafutaye Mungu,
Wote wamepotoka,
wote wamepotoka. Na kizazi cha kwanza ni cha Nuhu. Endelea.
wameoza wote pia.
Wameoza wote pia. Aha.
Hakuna mtenda mema,
Hakuna mtenda mema, la hata mmoja, hata Njuguna, hata mabishop, hata nani.
la hata mmoja.
Endelea.
Koo lao ni kaburi wazi,
Koo yao ni kaburi wazi, yani mdomo wao u tayari kusema chochote, kama vile kaburi linafungukaga lizikwe wafu lifunikwe. Endelea.
kwa ndimi zao
Kwa ndimi zao
wametumia hila.
wametumia hila. Endelea.
Sumu ya fira
Sumu ya fira ya nyoka. Endelea.
i chini ya midomo yao.
I chini ya midomo yao, ya kwamba what they thought is vanity. Everything they reason is bad. Nobody who is perfect, nobody who is righteous, not even one. That is the word of God. Sasa huyo mtu ako hali gani? Ako hali ambayo ni mtu mgonjwa, ni mtu ambaye hakuna daktari, hata wale ambao wanakuwa kule Nakuru, hata si wale ambao wako MP Shah, sio hata madaktari wa India, sio madaktari wowote. Huyu mtu ni mgonjwa roho yake, na yule ambaye anaweza kuponya roho hii ambayo imegonjeka ni nani? Ni Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Ni Kristo, si waganga, si waganga. Yule ambaye anaweza kukuganga ukaweza kurudi katika uhusiano wako na Mungu, maana wewe ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, ni Yesu Kristo tu peke yake. Not even the ordinary man. It's only Jesus. Biblia inasema ya kwamba let us fix our eyes unto Jesus, the beginner and the finisher of our life, ya kwamba macho yetu imtazamie Kristo mahali aliyoko, yeye ambaye ni mwanzishi wa kazi njema katika maisha yetu. Kanisa, niko hapa kuwahimiza. Najua ya kwamba sio wengi ambao wanaweza kupenda hii Injili, but the fact Katika FB, Facebook, nikakuta Waislamu na Wakristo. Kuna jamaa ameelewa sana mambo na Uislamu sana, na wanaanza kuwa na dialogue ama mabishano pia pale. Unasikia nimeona Waislamu ambao wamekomaa, hata Muhammad akiitwa mchawi, kwa sababu kuna mahali Qurani inamuita mchawi, hawawezi sumbuka, hawawezi pigana. Haleluya! Naye Yesu wetu yule ambaye amemdefend. Kuna kitu tulisoma Bible College inaitwa Apologetics 1 and 2. Apologetics 1 and 2 inasema ya kwamba you have to defend your faith, lazima ulinde imani yako.
Hiyo ndio nilipata Bora.
Ehe, inasema nini? Wewe Baba Mwirore, unaweza linda imani yako jinsi ambavyo unamwamini Kristo, ama itafika mahali ambapo huyu Kristo anaweza kosekana mahali nikose kumdefend. Wengine wanasema Biblia inajicontradict ama Biblia inajigonga yeye yenyewe, inasema hii, kesho inasema hivi. Kuna mtu alikuwa anasema kwa FB na mimi huwa naangalia kwa sababu anasema hivi ya kwamba kwa nini kitabu cha Mathayo kinasema hivi na kitabu cha Luka kinasema hivi. Huyo mtu ni mtu ambaye anastahili aketi chini ajue ya kwamba hao watu waliona kwa the same, lakini ni vile tu pengine mtu ana mawazo yake ama ameboro mawazo yake kwa mwingine, lakini lengo ni moja, lengo ni moja. We have the Bible, we have the word of God. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ, hii ndio kioo yetu ya kujiangalia. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi tulikuwa wagonjwa, hali zetu vile tulikuwa, wewe furahi na ushukuru Mungu kwa sababu umeshatoka kifoni. Sasa wewe u uzimani, wewe u hai ndani ya Kristo. Ehe, lakini hebu angalia wale ambao wamepotea, wale ambao wanamkufuru Yesu Kristo, wale ambao wamekaa mbali na Kristo, hali yao iko aje? Ndio hali hiyo hao ninatangaza, na ujaribu kuangalia wewe hali yako ilikuwa namna gani nyakati zile. Wacha kusema mambo ambayo pengine ulifanya. Ehe, hiyo sikusumbue. Kama uliingia kwa uasherati, kama uliingia kwa ulevi, kama uliishi kupigana, kama uliishi kugombana, kama uliishi kutusi, hiyo isikusumbue akili. Bwana Yesu asifiwe.
Kama kwa Waislamu
Haleluya. Hiyo isikusumbue nini? Akili. Ile ambayo inastahili kukusumbua akili, ulikuwa unaishi hali gani? Ulikuwa unaishi hali ya kifo. Maana kifo ingebebana na matendo hayo yote.
Tena Muislamu wako
Baba Jomba, leo nataka tuangalie jambo hili na mnisikize vizuri, kwa sababu hapa inategemea madhehebu mengine nayo inasema nini na wewe utasema nini, ama utaamini aje vile Biblia inavyosema katika verse 6, 7, 8. Soma hapo na ukisaidika sana unaweza kusoma mstari wa 9, nijumulishe mambo hayo yote kwa pamoja. Ephesians chapter 2 and verse 6. Umepata? Go ahead.
Waefeso.
Waefeso 2 mstari wa 6 mkiteremuka, twende pamoja, na nitasoma pia kwa Kiingereza.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye. Hapo nataka uelewe ya kwamba sisi tunapookoka tunaamini tumekubali kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na yeye. Arrive. That is spiritual interpretation ya kiroho. Endelea.
akatuketisha pamoja naye
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho,
Endelea.
katika Kristo Yesu,
Katika Kristo Yesu,
ili katika zamani
ili katika zamani our nature, our downfall,
zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake
ya kwamba hali ambayo tulikuwa nao hapo zamani, ya kwamba kwa sababu tumekuwa wapya ndani ya Kristo, ajidhihirishe pamoja nasi, the new generation to come, those who believe in Jesus Christ. Endelea.
upitao kiasi cha wema wake
Kupitia kiasi cha wema wake. Endelea.
kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Kwetu sisi katika Yesu Kristo. Hawezi kosa kusema hivyo Paulo, hata kama ni safari tatu. Aha.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Bas, twende polepole hapo. Twende polepole hapo, kwa sababu hapa ndipo iko Pili, the keyword wakati ambapo unaongea kuhusu wokovu. Endelea.
Ambayo hiyo haikutokana
Ambayo hiyo hata sio sisi, haikutokana na sisi. Ni nini hiyo?
Haikutokana na nafsi zetu,
Haikutokana na nafsi zetu na mawazo yetu na mipango yetu na mipangilio yetu.
ni kipawa cha Mungu,
Ni kipawa cha Mungu. Haleluya! Yaani neema na imani. Neema imetolewa kama kipawa, imetolewa kama zawadi ya kwamba hauwezi simama ukasema mimi nilihonga Kristo ama nilikuwa nimefanya vizuri ndio nipokelee hii kipawa. No, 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 no. Endelea. Ni kipawa cha Mungu kwa njia ya imani. Endelea.
wala si kwa matendo,
Wala, rudia hapo tena, wala si kwa matendo,
wala si kwa matendo, mtu awaye yote
mtu awaye yote asije akajisifu.
asije
Hebu sikiza, matendo ni mazuri, lakini matendo haiwezi kukuletea wokovu. One, you must believe by the grace through faith of Jesus Christ. Underline that. Then you do good things. Hallelujah. Umenielewa ya kwamba wokovu unakuja kwa njia ya neema, kwa imani, na hii inakutengeneza ndio uanze kuanzisha matendo mazuri, ile ambayo ni ya kufuata Kristo, matendo ambayo inamuiga Kristo. Your character will become the gospel at the end of the day. Nasema nini? Ya kwamba tabia yako itakuwa ni mahubiri kwa watu. Na kwa hivyo grace by faith first, then the action and the good works then follow. Not the work and good deeds begin, then salvation itakuja na inatokea wapi? Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Najumlisha sehemu hiyo yote mpaka verses 9. Kwa hivyo sisi ametufufua kutoka wafu, tumekufa pamoja naye, tumefufuka, ametuketisha katika ulimwengu wa kiroho. Physically we are here, but spiritually we are together with our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Na ndio Biblia inasema kwamba na Roho wa Mungu hutuombea kila wakati kwa Mungu ambao hauwezi eleweka. Huyu baba yetu anatupenda. Sometimes mimi najaribu kuangalia, where is our bidii? How do we embrace? Yani tunapokea aje mambo haya ambayo yametendeka maishani mwetu? Ninasomea.